Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku ya Ijumaa ambapo huwa tunaenda mbele za Bwana kumshukuru kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda ndani ya wiki nzima. Huwa tunajua kabisa ya kwamba si akili zetu wala si kwa mkono wa nguvu zetu, bali ni kwa mkono wa Bwana aliyetufanya hata wiki hii tuweze kumaliza tukiwa salama. Huwa tunaenda mbele za Bwana ikiwa ni kawaida kabisa na ikiwa ni matarajio ya Mungu kabisa ya kwamba tutaenda kwa shukrani, kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Anataka twende mbele zake kushukuru kwa kila jambo, hata lile linaloonekana kwamba halijatokea, hata lile ambalo linaonekana ni baya. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu yapo mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anatamani watu wake waende kumshukuru, kwa sababu yapo mambo mengi makubwa ambayo Mungu anayafanya, lakini si kwamba tunaweza tukayajua yote. Kwa tabia tu ya mazoea, kuna watu tumezoea kuona labda ni kwa kawaida tu vitu vinatokea, lakini Israeli wao hawakuangalia kwa namna ambavyo wanadamu wa leo tunaweza tunaangalia. Wao walisema kama sio we Bwana uliokuwa pamoja nasi, Israeli na aseme leo. Kama sio wewe uliyetupigania, kama sio wewe uliyetushindia, Israeli na aseme leo. Nami huwa najua kabisa miongoni mwetu tunajua kabisa ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, mimi na watu wangu wote tuseme leo. Ametupigania sana, mkono wake umekuwa hodari sana, ametulinda na ajali nyingi, ametusaidia kwa kweli katika hali ambayo akili ya kibinadamu haiwezi kazaa matunda, lakini Bwana amekuwa mfariji wetu hata mahali ambapo tumekosa tumaini. Bwana akatupigania, akatupa amani, akatupa furaha, akatupa ushindi hata pale mahali ambapo tuliona kabisa hakuna njia, akafanya njia. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Tunamshukuru kwa yale mambo ambayo tumeyaona yakitokea, lakini tunamshukuru hata kwa yale mambo ambayo hatujayaona kwa macho ya damu na nyama yakitokea, lakini tunaenda mbele za Mungu tukisema Baba asante. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio astahilie kushukuriwa, kwa sababu anatenda mambo kuliko akili ya mwanadamu. Mimi huwa naangalia tu maajali humo. Sasa nilikuwa najaribu kufikiri jinsi ambavyo wiki hii zimesikika ajali nyingi sana, lakini katika ajali zote haupo. Ndio maana unanisikia hivi. Ungeweza kabisa ukawemo katika ajali mojawapo, lakini ni mkono wa Bwana uliokulinda na utakayeendelea kukulinda hata usiweze kuingia kwenye hizo ajali. Lazima mtu mmoja asimame aseme Baba asante. Kuna nyakati ambazo unapitia magumu, unaona kabisa akili yako imefika mwisho, lakini Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kuingilia kati. Lazima apatikane mtu atakayemwambia Bwana asante. Na unakuta Mungu anapotenda anatarajia kuona watu wake tukisema asante. Na ndio maana hata wale walioponywa, wale wakoma 10 wameponywa, mmoja akarudi, Mungu akauliza wako wapi wale 9? Yesu akasema wako wapi? Si waliponywa 10? Yuko wapi yule? Wapo wapi wale 9? Ila huyu Msamaria mmoja ndo aliyekuja kushukuru. Kwa hiyo unakuta shukrani ni kitu Mungu anachokisubiria kwa watu wake. Na leo ni siku njema na ni ibada kuu. Kwa sababu gani ni ibada kuu? Kwa sababu watu wa Mungu wanaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Tunamshukuru Mungu vile tu ambavyo amekuwa mwaminifu. Lakini pia tunaona Biblia inaeleza umuhimu wa kutoa sadaka ya shukrani. Anasema nitoleaye dhabihu ya kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake wa baadaye, nami nitamuonekania ama nitamuonyesha njia zangu. Kwa ni lazima mtu mmoja ajue ya kwamba unapotoa sadaka za kushukuru, hapo ndipo unapomtukuza Bwana, na yeye ndio anautengeneza mwenendo wako wa baadaye. Nataka twende mbele za Bwana tumwambie Mungu asante. Tunajua kabisa kwamba kuna vitu tutakavyoenda kwa shukrani, kuna milango itafunguka. Tumeona Yesu alifungua milango ya miujiza, ishara na ajabu mahali alipoenda na kusema Baba asante.
Natamani wewe ambaye unadhani ya kwamba kuna jambo bado halijatendeka, nataka ufungue mlango kwa kusema Baba asante. Hata kama kuna jambo unaona bado halijatendeka, mwambie Bwana asante, ninakushukuru Mungu wangu. Kwa sababu angalia, Mungu alipokuwa akiachilia muujiza wa kufufuka kwa Lazaro, Yesu ameshukuru kabla ya Lazaro kufufuka. Yesu ameshukuru kabla ya mikate kuongezeka. Na wewe unao nafasi ya kushukuru kabla jambo lile ambalo unatarajia halijatokea kwa macho ya damu na nyama. Tunajua kabisa ya kwamba unahitaji mume, unahitaji mke, unahitaji watoto, unahitaji fedha, unahitaji biashara, unahitaji kibali kazini kwako, unahitaji mambo ni mengi, lakini yote katika yote tunahitaji kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante. Ndio tunafungua milango yetu. Kama usiposema asante kwa mambo ambayo unapewa, unaruhusu shetani aendelee kukushikilia, unamzuia Mungu kutokuachilia baraka zilizomiminika kwako. Shukrani inafungua milango. Shukrani inakupa kibali mbele za uso wa Bwana. Anasema ingieni malangoni kwangu kwa kushukuru. Kwa shukrani ni lango, ni funguo, ni kitu kinachoenda kufungua mlango hata watu wa Mungu waweze kuingia na kumwona Bwana. Ni lazima ujue umuhimu na nguvu ya kumshukuru Bwana. Nataka twende mbele za Mungu tumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyatenda. Twende tumshukuru Mungu hata kwa yale ambayo bado hajayatenda. Lakini imani iliyo dhahiri ni ile ambayo inashukuru kabla ya mambo kutokea. Hiyo ndio imani. Unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hiyo ndio imani halisi. Nataka twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Tunakushukuru kwa matendo makubwa ya ajabu ambayo umeyatenda maishani mwetu. Tunakushukuru wewe kwa vile ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, kwa maana kama si wewe Bwana uliyekuwa upande wetu wiki nzima, kama sio wewe uliyetutetea na kuwa pamoja nasi, mimi na watu wangu tuongee leo, kama sio uliyetuvusha katika majanga mbalimbali ambayo adui aliyaweka kwa ajili ya kuangamiza maisha yetu, lakini we Mungu haukuruhusu tuangamie. Kama si we Bwana uliyetulinda na hayo majanga, mimi na watu wangu na tuongee leo. Wewe Mungu umetuhifadhi sana, umetupa amani sana, umetupa ushindi sana, umetupa kibali sana. Tunaomba Roho Bwana, neema yako isipungue kwetu, kibali chako kisipungue kwetu. Tunakuja kukushukuru wewe, umetuvusha salama, umetuinua e Bwana, umempiga adui yetu, hukuruhusu tuwe mawindo ya adui. Tunakuja na kusema Bwana asante. Sante kwa wema wako, sante kwa fadhili zako, sante kwa kibali chako, maana umetenda kuliko akili zetu. Tunakushukuru Mungu wetu, umetupa amani sisi na watoto wetu na familia zetu na wenza wetu. Umetupa amani mahali ambapo kazi tunafanya, umetupa amani mahali penye biashara zetu, umetupa amani hata mahali mtaani tunapoishi, umetupa amani kwenye nyumba zetu. Mungu uliye hai, tunakushukuru sana, kwa maana amani yako sio amani itoayo mwanadamu, na rehema zako ni nyingi mno. Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru sana, tunasema asante kwa ajili ya vile ambavyo umekuwa pamoja nasi, umetupa neema, umetuneemesha wiki hii, tumetembea kwenye neema yako Baba. Asante, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na utashika sadaka yako nzuri kwa ajili ya kumshukuru Bwana, na utaiachia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.